Yes, bwana, zimepita takriban wiki 3 tangu Harmonize adrop ngoma yake ya Mtu na Nusu, ngoma ambayo kikweli imefanya poa sana, na hii ni ngoma special ambayo Harmonize ameweza kutoa kwa ajili ya kubless kina mama. Tunafahamu kwamba wanawake ni watu wenye heshima sana katika maisha yetu. That's why Harmonize akatake attention kama kuweza kumsifia mwanamke. Katika ngoma ya Mtu na Nusu ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa zaidi, na hii katika upande wa YouTube nikimaanisha kwamba Harmonize hii ngoma bado hajatupa video, lakini ameachia official lyrics video ambayo kwa upande wa YouTube ina watazamaji takriban 1,300,000 katika ndani ya wiki 3, nikimaanisha kwamba bado ka wiki kamoja kuweza kutimiza mwezi mmoja. Sasa Harmonize bwana ametangaza kuachia ngoma mpya. Kufuatia haya yote ambayo nimezungumza kuhusiana na Harmonize kudrop ngoma mpya, ye mwenyewe aliweza kuposti video katika page yake ya Instagram, lakini pia aliposti Insta story kwamba Dar es Salaam looks like new music tonight. Inanukia kama piano huu, yani kwamba akagesi huu and then akaweka vimoji vyake kwamba Harmonize kwa ishara ambayo ametuonyesha hapa kwamba anataka kuachia piano jipya hii leo majira ya usiku. So mashabiki wa Harmonize ama mashabiki wa mziki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang wakae mkao wa kuweza kupata kitu kipya kutoka kwa Harmonize. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba Dar es Salaam looks like new music tonight, inanukia kama piano. Yani kwamba yeye mwenyewe anakuambia kwamba kuna piano fulani hivi inanukia hivi ambalo anataka kuliachia usiku, kwa sababu watu wa Dar es Salaam wanatamani kupata mziki mpya. Mtu na Nusu tayari imesha kwenda viral, bado kuna goma ambalo anatakiwa liachiwe, na imekuwa ni kimya sana kwa Harmonize takriban miezi, I mean kwa takriban mwezi mzima Harmonize anaachia ngoma moja, kitu ambacho sio kweli kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akipiga back to back, back to back songs. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kidogo, sasa sijajua kuna project zingine ambazo zinafuata. Lakini pia tunaona kuna ngoma ambayo ameachia pamoja na msanii kutokea Kenya, Savara, lakini pia hii ni ngoma ambayo ameshirikishwa, lakini ngoma yake mwenyewe binafsi bado hajatoa, na kitu ambacho ametuambia hapa kwamba anaiachia hii leo. Lakini pia Harmonize mara baada ya kuweza kuposti hivyo, rafiki yake wa Kinaga Ubaga, ndugu yake DC Mwijaku akaposti naye akacomment, I mean kwamba akacomment kwamba umepoa, umepoa, kama kawaida yake, mtu ambaye amekuwa akiwa na vitashtiti vingi sana. Huyo ni Harmonize, aliweza kupost katika page yake ya Instagram ka video fulani hivi, wakati ambako Harmonize anaelekea katika show yake pale Kawe, I mean kwamba anaelekea katika show yake pale Mburahati, akaja akaposti hiyo video, lakini pia akashusha ujumbe, I mean kwamba caption, lakini baadaye akaenda pale Insta story, ndo anakwambia kwamba ndio naamka nao, sema hii siku imekaa kama piano day hivi, wacha tuone inaenda endaje. Yani kwamba kama siku ya leo Harmonize ameipania kuweza kuandaa bonge la piano, yani kwamba yeye mwenyewe anavyokuambia kwamba ndio anaamka muda huu, sema hii siku imekaa kama piano day hivi. Unajua mtu mpaka anakwambia bana, siku mbona imekaa kama siku aina gani hivi, kwamba ile ni siku ambayo kwake ni nzuri sana kuweza kuandaa project mpya. That's why Harmonize anakuambia ndio naamka nao, sema hii siku imekaa kama piano day, wacha tuone inaendaje. Lakini Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanasifika sana kuweza kuandaa project hasa upande wa piano music. Tunafahamu kwamba huu sio mziki wetu, lakini kuna baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wakigonga nyimbo za piano waga wanatisha sana. Ukiangalia katika ngoma ambazo Harmonize amezigonga za piano kama Ticha Konde, Mandakaliwe, moja kati ya ngoma ambazo kikweli zikipigwa hapa hata kama za kitambo, mzee lazima unyanyuke. Sasa wewe shabiki wa Konde Gang, lakini pia shabiki wa Top Level, shabiki wa music Tanzania, tuambie kwamba katika ngoma ambazo Harmonize ametoa za piano, ngoma gani ambayo unaikubali? Lakini pia kwa wasanii wa Tanzania ambao wanapiga ngoma za piano, kina MARIOO, kina Diamond, kina Chino Wanaman na wasanii wengineo, unaona kwamba msanii gani ambaye anaongoza kwa kupiga piano, ama msanii gani ambaye ukimcompare na Harmonize anaweza kumpita Harmonize kwa kuandaa project za piano. Mimi naitwa African Voice, na ngoma gani ya piano ambayo naikubali? Kuna Mandakaliwe, Ticha Konde, kuna Shu ya Diamond, kuna Single Again nao pia na piano fulani hivi. So wewe unaweza kushusha ujumbe wako hapo chini kupitia sehemu ambayo ya comment. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Level, lakini pia hiki ni kipindi chako bora kabisa cha Top Mastori kutoka hapa Top Level. Na kufikia hapo bwana, sisi hatuna ziada, tunahitimisha Top Mastori, lakini pia pita nasi katika page yetu ya Instagram toplevel_tz, lakini pia nenda pale mjini YouTube search Top Level Tz and then bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa tayari umeweza kupata notification zetu pindi pale ambapo tunakupandishia kazi mpya, update kalikali kama hizi hapa. Lakini pia pita nami katika page yangu ya Instagram AfricanVoice_tz. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi kinoma kinoma zaidi.